Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza, MWAUWASA, imewavutia wageni kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Brazil, Kenya na Uganda kwa ajili ya kujifunza namna bora ya kuboresha miradi ya maji taka kwa njia rahisi maalum kama Simplified Sewerage System. Mradi huo umezinufaisha kaya 2500 ingawa lengo ni kuzifikia kaya 8000 hapa jijini Mwanza. Akizungumza na waandishi wa habari, mhandisi kutoka MWAUWASA amesema kwa kuwa mradi huo ulikuwa ni majaribio, wanategemea kuziunganisha kaya nyingi zaidi.
Lakini kwa kuwa mradi huu ulikuwa ni wa majaribio, tunategemea baada ya hapo tutaunganisha watu zaidi kufikia hiyo dhumuni kubwa la watu 8,000 waweze kuunganishwa. Sasa kuhusu maji safi, kama tunavyojua maeneo haya yako mlimani na watu wengi ambao walikuwa wanaishi katika maeneo haya walikuwa hawana maji. Kwa hiyo wakati tunafanya mradi tulikuwa tunahakikisha kwamba kila mtu ambaye tunamuunganisha kwenye mfumo wa maji taka tunamwekea na maji, ambayo hiyo inasaidia pia katika kulipa bili zao. Baada ya wakianza kutumia huduma ndio wanakuwa wanalipa bili kwa kukata 50% ya bili yake ya maji. Zoezi hili lilikuwa ni bure kabisa. Alichotakiwa mteja ni kukubali au kukataa kuunganishwa kwenye mradi.
Wadhamini.
Waliofadhili mradi huu ni Benki ya Uwekezaji ya Ulaya pamoja na Shirika la Maendeleo la Ufaransa ikijumuishwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo gharama yake ilikuwa ni 45% ya mradi ilitoka kwa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya na 45% ya mradi imetoka kwa Shirika la Maendeleo la Ufaransa na 10% ilikuwa ni kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa gharama ya Kwa upande wake, afisa miradi kutoka shirika la makazi na maendeleo UN Habitat ametoa wito kwa jamii kutambua kwamba hii ni miradi yao na wanajaribu kuitunza kwa manufaa yao.
Sababu miradi yote ni ya jamii. Mwisho wa siku tunataka jamii itambue kwamba ni miradi yao, waweze kuitunza na kuilinda ili iwe endelevu. Sasa tumekuwa tukifanya kazi na MWAUWASA katika kutekeleza mradi, tunakutana na wananchi, tunaeleza nini maana ya mradi, tunakuwa nao pamoja kuanza kwenye planning na design na kutekeleza. Ndio swala, kwa sababu lengo kuu letu sisi katika hicho kitengo tu cha ushirikishaji wa wananchi ni kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Huwezi ukawa na mradi bila kuhakikisha wananchi kuona kwamba ni mradi wao, vinginevyo hautadumu. Kwa hiyo soft component tumekuwa nayo moja kwa moja, lakini vile vile tunasaidia katika kumanage mradi wakati wa utekelezaji, tunafanya monitoring and evaluation, tunafanya kuna taratibu zingine za benki ambazo ili wakupe mradi wana taratibu zao, wanaita stakeholder engagement, wana sheria zao. Sasa tunazifanya hizo ziweze kuwa implemented, lakini lengo kuu ni kuhakikisha mradi unakuwa endelevu.
Diwani wa kata ya Mbugani amesema zamani hali ilikuwa ni tete ikizingatiwa hali halisi ya kijiografia. Kwa sasa wananchi wa maeneo hayo wameukumbatia mradi huo na wapo tayari kuunganishwa kinyume na ilivyokuwa hapo awali.
Kuwa ni ngumu sana kwa sababu mazingira halisi kwanza ya maeneo haya yana mawe, walikuwa wanachimba vyoo ambavyo ni vifupi, na wakati wa msimu wa mvua hali ilikuwa ni tete sana, maji yalikuwa yanatiririka ovyo na hali ya magonjwa ilikuwa iko juu sana, hasa ya kipindupindu. Mradi huu kwa kweli umepunguza kero kwa asilimia kubwa sana, ukizingatia hivi vyoo sasa hivi ni vinakwenda moja kwa moja, hatuna zile choo tena za mashimo. Ina maana hizi takataka ya maji taka yote inasafirishwa na kwenda moja kwa moja kwenye mfumo. Takriban nyumba karibu 300 na kitu, 320 na 331 zimenufaika na mradi huu. Zaidi ya kaya 2700 zimefaidika na mradi huu. Ni kweli kabisa, wakati mradi umeletwa, tuliupokea, tuliunda kamati, lakini kwa kuna changamoto. Changamoto kubwa, mtu alikuwa anajiuliza kwamba hii choo nakwenda kuungiwa nitalipa gharama na nini, walikuwa wanafikiria vitu kama hivyo. Lakini ni kwamba maji taka tulijaribu kuambia maji taka ukiwa na maji safi tayari inakuwa ni included. Lakini mara ya kwanza walikuwa wanajua ni mradi umeletwa ili baadaye tutengeneze kama vile mradi wa kutengeneza fedha. Lakini baadaye tukaenda, wananchi wametuelewa. Hivi sasa hata maeneo mengine ya mtaa huu wa Unguja ambao bado hayajaungwa wanatamani hata leo uanze.
Mmoja kati ya wageni kutoka nchini Kenya Amesema kufuatia ugeni huo waliofanya hapa MWAUWASA, amejifunza mambo mengi likiwemo la kupitisha mfumo wa maji taka bila kuwahamisha wananchi.
Kwanza niseme kwa zile mazingira tunaishi katika Kenya kama wakaazi wa makao holela, hali ni mbaya sana, na tumepitia changamoto nyingi za kuangalia mambo ya uboreshaji wa mazingira. Kwa hivyo sisi tumekuja huku kusoma na kuelewa hii mradi mbadala, badala ya kukuwa na the normal sewer system, hii ni njia ingine ya simplified system ambapo sewage inatengenezwa bila ufurushaji wa watu. Kwa sababu Kenya unakuta lazima watu wafurushwe ndiposa mradi upite, kwa sababu wanatumia the normal sewer line ile inahitajika. Kwa hivyo hii mradi kwetu ni imetufungua macho kujua vile watu wanaweza boreshewa makazi bila kufurushwa.
Mradi wa maji taka unaotekelezwa kwenye maeneo ya miinuko jijini Mwanza unaofahamika kama Simplified Sewerage umekuwa miongoni mwa miradi miwili bora zaidi kuwahi kutekelezwa barani Afrika chini ya ufadhili wa African Infrastructure Trust Fund. Kutoka Mwanza, naitwa Jonathan.